Jambo hili na tukafikia hatua hii. Michezo hii nafikiri hata mwakani itakuwepo. Nimuombe sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala, hakikisha hao vijana walau tu kwenye zile changamoto ambazo wamezizungumzia kwa hatua hii ya awali, mwakani pengine ziweze kupungua na ikiwezekana ziishe kabisa. Halmashauri ya Msalala ni kati ya halmashauri ambazo ziko vizuri kwenye mapato ya ndani. Si kweli mno tukafika mahala tukawa watu wa kulialia kwenye jiji la Mwanza. Mimi naamini hatukujipanga vizuri, na pengine taarifa yenu ambayo ilitakiwa ifike mapema na pengine halmashauri iweze kufanya kazi yake vizuri na msilielie, pengine haikufika vizuri. Lakini kwa taarifa hii niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri kama msaidizi wake, makamu mwenyekiti, nataka niwaagize mkurugenzi na watumishi mlioko hapa, hakikisheni hawa vijana wetu hawa kadiri walivyopambana, mwaka kesho mwashike mkono kikweli kweli. Nimuombe kijana wetu, hakikisha unaweka mipango yako vizuri ili bajeti ya hawa vijana ambao mwakani wataenda kupambana, na niwatakie ushindi wa namba 1, sio namba 3. Msalala oye! Msalala oye! Nyinyi wote ni mashahidi. Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kila kukicha anapambana na kila kikundi, uwe kwenye mpira, jambo lolote, masuala yoyote, yupo. Na hapa leo nimeona kuna picha ya mama na mkurugenzi wetu, wote ni wanawake. Ninaamini kabisa kuna mtu hapa anajitambulisha kwamba kati ya umri wake mdogo ndiye aliyekuwa mkamataji mzuri, pengine hata penalty amekamata. Hongera sana, hongera sana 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 sana. Nyinyi ni watumishi wetu, mmejitambulisha karibu 100%. Wote ni watumishi, walimu, watu wa mifugo, sijui watu wa aina gani. Nyinyi ni mali ya serikali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wakati mnaenda mwakani, kwa sababu hakuna uchaguzi tena kwamba tutabadilisha makamu, naomba unihusishe nione bajeti yenu, nitamshauri mwenyekiti wangu ili aweze kufanya chochote kwenye lile eneo. Na baada ya maelezo hayo, mkurugenzi, nikushukuru pia. Leo tuna bahati bwana. Mimi niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti, wewe upo hapa kwa niaba ya mkurugenzi, lakini mambo makubwa ambayo tumeyafanya siku ya leo ambayo ni tarehe ngapi leo? Tarehe 13, ni kumbukumbu kwetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa siku ambayo historia imewekwa leo ndio imewekwa historia vizuri. Lakini najiuliza kuna mchawi mmoja kwenye hili eneo. Nimeona kuna jezi imepewa ya Yanga. Nani amewaambia mimi? Nani amewaambia mimi ni mwananchi? Mimi ni mwananchi namba 1.
Naomba jezi yake hiyo.
Yaani bila Yanga Simba haiwezi kuwepo. Unaona?
Mheshimiwa 6 huyo.
Leta hapa hivi. Waheshimiwa, mnaona hapa hivi jamani?